Nyinyi hamjui, ukimtoa katika njia ambayo si ya kisheria, jeshi linachukua uongozi. Jeshi likichukua uongozi, hawa polisi ambao unaona kwanza wanakuwa raia, anaenda nyumbani na bunduki kama alikuwa amesimama nayo. Wale wafungwa ambao mnaona wako ndani ya jela wote wanaachiliwa. Kama alikuwa amekosana na wewe, anakuja kumalizana na wewe. Wale officers wote wa prisons wote wanatoka na bunduki zao. Tunageuka tunakuwa kama nchi ambazo hazijiwezi. Kila mtu kwa kijiji anakuwa ya kwamba ako na bunduki na hujui ni ya nini. Hizi police station zote hazitakuwa station, zitakuwa tu nyumba za vitu kutulia hapo. Ndio maana tunaambia watu hamjui amani ni kitu gani. Hii maneno ya kusema sijui tunaenda kufanya sijui nini, sijui tunaenda kutoa rais, hiyo ni vitu za kitambo. Wakati huu kama unataka kutoa kiongozi uongozini, unaongoja miaka yake 5 inaisha, unaenda unapigia yule ambaye unahitaji kura, alafu zinahesabiwa, alafu tunajua ni nani mshindi, kwa sababu tukienda hiyo direction ambao vijana wameanza kuambiwa ati simama, andamana, fanya namna hii. Sasa ona, Jumatano waliandamana, wakasimama Kiambu Road, wakaandamana, wakavunja maduka za watu, wakamalizana, wakarep wanawake, wakataka kuingia kwa wasichana wadogo kwa shule, wakafanya destruction, watu wengine wakaumia. Jioni ikafika, wakiimba tu sijui Ruto must go. Jioni ikafika, wakalala. Tukaamka asubuhi tukapata bado Ruto ndio rais. Sasa wewe faida yako ni gani? Ulikuwa unazunguka unaumia,